Kabisa napenda nichukue fursa hii kukupongeza sana Segu na mabondia wengine wote wa Dodoma. Umeanza kufufua upya mchezo huu wa ngumi katika mkoa wa Dodoma. Tuliwahi kupata sifa nyingi miaka ya nyuma, lakini katikati mchezo huu ulipotea, na sisi kama wadau wa michezo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunarudisha ari ya mchezo huu, lakini vile tunaibua vipaji vya vijana wengi zaidi, kwa sababu sisi kwetu Dodoma kauli mbiu yetu michezo sio burudani, michezo ni ajira. Kwa hiyo tunachukua michezo kama ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo nikushukuru sana Segu na wenzako wote. Najua mmepitia katika mazingira magumu sana mpaka kufika hapa mlipofika, kwa sababu si watu wengi sana ambao wanakuja kuunga mkono kwenye eneo hili la boxing. Watu wengi katika mpira wa miguu na michezo mingine. Kwa hiyo ni eneo ambalo limekosa udhamini kwa muda mrefu sana. Lakini mimi tangia pambano lake ya Dar es Salaam nimekuwa niko naye karibu Segu kuhakikisha kwamba anafanya vizuri, na nikiamini kwamba Segu akifanya vizuri anafungua milango kwa vijana wengine wa Dodoma katika eneo la boxing. Na kutakia kila laheri katika mchezo wa Jumapili. Naamini utapeperusha vyema bendera yetu ya Dodoma kwa kufanya vizuri ili watu waitambue Dodoma katika mchezo huu wa masumbwi, lakini vile vile pia itakuwa ni sehemu ya kuamsha na kuendeleza vijana wengine ambao pia wanachipukia katika eneo hili la masumbwi. Kwa ushindi wako ni muhimu sana siku ya Jumapili, na bahati nzuri na mimi nitakuwepo na kuja kushuhudia mwenyewe, nitakuja. Kwa natumai uwepo wangu pia utasaidia kuongeza ari na morali ya kufanya vizuri zaidi. Lakini pia niwakaribishe wana Dodoma wote mfike kwa ajili ya kuja kumwangalia kijana wenu na muunge mkono pia, kwa sababu akipata pia support kutoka nyumbani ina maana kubwa sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuomba wana Dodoma wote tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumuunga mkono kijana wetu. La mwisho, mchezo huu kama nilivyosema umekosa wadhamini kwa kiwango kikubwa na kwa muda mrefu sana. Nataka niwaondoe hofu ya kwamba najua changamoto kubwa mlionayo hapa ni ring ya kuchezea, na ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Sasa hii kwa sababu tumeanza hapa hivi sasa, nataka niwaahidi tu kwamba mwaka huu mtaipata ring yenu ya kwenu kabisa hapa Dodoma ambayo mtakuwa mnaifanyia kazi. Nimeshaongea na kiongozi wenu hapa, tunatafuta wale wadau wengine ambao wanaweza kutengeneza hii. Mimi nitagharamikia ring kwa ajili ya vijana wangu wa Dodoma muweze kufanya mazoezi yenu pasipo changamoto yoyote. Na kwa mchezo wa Jumapili, ahadi yangu ni kwamba ukifanikiwa kushinda, sikio nitatembea na fedha kukabidhi pale, nitakabidhi shilingi milioni 1 kama sehemu ya motisha na kukutia moyo katika pambano hilo. Kwa hiyo ukishinda milioni 1 yako utakutana nayo pale.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema mpaka hapa tulipo na tulipofikia. Pili, nimshukuru mheshimiwa kwa kuja hapa, baba yetu, kiongozi wetu, kwa kutusapoti moja kwa moja. Tatu, nipende kukuahidi mheshimiwa, hii mechi tunaenda kufanya vizuri, hivyo ondoa shaka, tumejipanga vizuri na tunashukuru kwa kusapoti yako kuanzia mwanzo hadi hapa tulipo. Hivyo tuseme tu tunashukuru na tunakuahidi ushindi. Hatuna mengi ya kulipa, Mungu akuweke maisha marefu sana mheshimiwa. Kingine sisi tupo tunajiandaa, tupo na mabondia wengi isipokuwa tumepata nafasi moja. Hivyo natumaini nikifanya hii mechi vizuri tutapata nafasi nyingine nzuri zaidi. Hilo tu mheshimiwa. Pia nimefurahi sana kukuona kwa kuja kunitembelea moja kwa moja hapa katika mazoezi yangu nayojiandaa. Shukrani sana.